Murio muno.
Oyo nomukhana.
Ndabakhone mwesi abali ano ndabechela.
Nakhone.
Daima na milele. Mwami Vitalis uno nomuliange, abere muliange, khwali khwachamana naye sana khurula Budoru mpaka nga yolile Nyasaye amubukula. Esie khubera ino ningira buli mundu, nanga iringira buli mundu, Nyasaye abukule omwoyo kwaye akure alayi, fwesi nikhuchia khukutane abundu andayi aba nali awo. Khumera bananganga Fiti Otieno Nyegenye, ano nadala uno niye baba mudidi ulonda baba khumukongo. Murio muno khundekeresia.
Tumsifu Yesu Kristo. Vitalis oyu mundu yange niye.
Ni brother yange na Vitalis namjua kama mjamaa amekuwa mzuri sana katika macho yangu. Ni ulia mundu wasijada khubola mbu mundu akhali mundu wa matata nini na nini khaba dawe. Yakhaba musiani wefu mulayi, na tunajua tumepoteza mtu, tulipoteza mtu mzuri. But ile kitu tunaweza sema, mahali ako Mungu azidi tu kumweka mahali panapostahili. Ubarikiwe. Kwa majina nikiitwa James Opondo Wandera. Hapa tu ni nyumbani.
Tumsifu Yesu Kristo. Makoha, Vitalis ni ndugu yangu. Ni mtu amenikuza kwa njia nyingi kwa sababu tumekaa naye kuanzia Mombasa. Akianza familia nilikuwa na yeye, tumekaa na yeye na mama watoto tukajuana, familia yake najua kwa jumla, na ni mtu ambaye amenisaidia kwa njia nyingi. Na ndio ningependa tu kusema tuombee familia wabaki pamoja, waendelee kukuza familia Vitalis, na hatujapoteza, amewacha watu ambao wataendeleza jina lake. Asanteni sana.
Khwakhwira khwajamana. Nada nacha Mombasa nesi wambukula mungo mwene namuyila. Mani khwakhaba ninaye khulwa muda nikhukherana khukherwa bosi bosi khwakhaba naye mpaka nga inyanga ya mwisho yolile. Ese nokhumusabira sa aba nali yeye ningira buli mundu. Murio muno. Ese nangwa Gregory Mbai.
Tumsifu Yesu Kristo. Sasa alikuwa ndugu yangu mzuri sana. Tulikuwa tunatembea naye kila mahali kwenda tunaenda naye. Kila mahali tuko naye hapa na hapa. Kama sikuji kumuona kuja mpaka nyumbani tunaona nyumbani. Hata kama niko usingizi nalala, akaniambia kiboko mtandiko, amka mtandiko nalala usingizi nini. Sasa Mungu amweke mahali pema pazuri, nanga tamani maisha.
Kanisa ambayo imeandaliwa kwa siku ya leo kwa ajili ya mwenda zake Vitalis, namsifu kwa jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Vitalis ni ndugu yangu mkubwa ambao kwa njia nyingine na nyingine yeye alikuwa baba, mama, kwa maana hao ndio waliokuza sisi. Kwa hivyo hiyo ni hali ya kawaida, na tunapoketi hivi haijulikani ni nani atakayemfuata, na tangu aende nina hakika kuna wengi wamemfuata zaidi wa sana. Kwa hivyo sisi tuwashukuru Mwenyezi Mungu amempumzisha kwa yale yote ambayo amepitia, yawe magonjwa, maisha iliyokuwa inamkumba kimawazo, yote ni hali ya dunia na yote ni changamoto ambayo mwanadamu lazima upitie. Nashukuru kwa hayo machache, asanteni. Mimi kwa majina naitwa Wafula Robert.
Yesu Kristo. Daima na milele. Kwanza nitashukuru wote ambao mmefika, baba parokia na kwaya kwa jumla. Nafikiria nasema ni asanti kwa kuja kwenu. Vitalis ni mdogo wangu, nafikiria kwa vijana ama kwa wavulana ndiye ananifuata, na tumekuwa na yeye tangu akiwa mdogo. Nimemjua akiwa mdogo, kwa sababu mimi kwa upande mwingine, ukiwa mdogo na mdogo mwingine kuliko wewe, ni wewe unakuwa mlezi wake. Sasa namjua kuanzia pale mpaka wakati alipofika aondoke hapa aende ajitafutie. Na iko tu wakati mmoja ambapo nilisikia akiwa huko maisha haikuwa inamwendea vizuri, na mimi kwa sababu kwa shughuli za kazi zangu nikawa niko sehemu hizo, nikaenda na ule ndugu yangu ambaye alisema alimchukua mpaka Mombasa, tukaenda kumtafuta mahali alikuwa, tukampata na tukaongea na yeye mpaka wakarudi pamoja. Kama walikuwa wamekosana, mimi sikutaka kujua, kwa sababu ule alikuwa amemtoa hapa ndio nilikuwa nataka kujua mwenzake alienda wapi, tukampata. Tulipompata kuanzia hapo, nafikiria Vitalis akawa ni mtu ambaye alikuwa sasa na heshima zake kule Mombasa, akawa na heshima zake hapa nyumbani.
Ingawa alikuwa anakaa muda mrefu ndiye akuje, na hiyo tukajua nauli na vitu zingine lazima, na tena mahali wako ni mbali kiasi, na tena huku hana familia na ako na familia kule, akikaa hakuna shida, kuwa na familia yake. Na mpaka wakati tukasikia Vitalis ni mgonjwa. Baada ya kushughulikia ndugu yake ule, tena yeye alichukua akapeleka huko, akaaga, akamleta, tukazika. Ule anamfuata sasa kwa vijana. Akarudi, lakini tukasikia, nilikuwa nikimpigia simu, sauti yake inapotoka sio ile ya Vitalis ambayo najua vizuri. Ndio tukakaa kama familia, nikasema hapana, huyu kijana lazima ako na shida na hataki kusema, sababu najua akisema na wazazi wake ni wagonjwa pia, wataanza kuwa na wasiwasi. Ndio tukaamua dada yake ule dada yake mkubwa kwake akasema enda Mombasa waangalie hali ya huyu kijana iko namna gani. Na akaondoka akaenda Mombasa. Nafikiria ndio ilikuwa kupitia kwake, nafikiria Mungu naye akaona huyo aongezewe miaka 2, kwa sababu tulikuwa na watu wagonjwa kabisa kwa boma wawili. Mmoja akaenda wakati wale walikuwa wanarudi, msichana akaenda naye akafika hapa, ndio huyo 2022 mpaka leo, si ni karibu miaka 2. Hata nilikuwa nasema, naambia hawa watoto wake na wengine, nikasema Mungu alimpenda akamuongeza miaka 2, kwa sababu angelibaki Mombasa wakati ule. Wakati dada yake alifika, mtoto wake akapigia dada yake simu ati nenda mahali fulani, ndugu yako amekwama. Na aliporudi, kwa kupitia maombi, matibabu na kila kitu, Vitalis akaanza kuwa mzima. Lakini tulijua sio mzima sana, sababu tulikuwa tumeambiwa some organs ndani yake hazifunction vizuri, zingine ziko na tatizo tatizo. Akasema basi Mungu naye ampe uhai. Akampa uhai mpaka wakati Vitalis alianza sasa kuwa mgonjwa, na akawa mgonjwa, na ikawa hata pia mimi nilikuwa sasa saa zingine nikienda mahali alipo kujaribu kuongea, ukiona ile shida napitia, kukohoa na kila kitu, tena naondoka tu naenda. Mpaka saa zingine anashindwa, mbona ndugu anakuja na anaondoka tu haraka? Lakini kwa sababu sasa ukikaa pale kumuongeleza inakuwa ni shida. Ile njia anapitia, anataka ateme, anataka afanye nini, ukimwangalia sio mtu wa kumkalisha. Sasa nilikuwa tu tunamwacha hivyo. Lakini nashukuru kwa huo muda kidogo alikuwa hapa, alikuja aka reorganize familia yake, kawa pamoja, tuko na wao. Amewaacha kwa mikono ya wale ambao wako hapa, sio watoto wadogo, amewacha watu wakubwa ambao kwa sababu wakisema above 18 ni mtu wa kujitafutia. Sasa sio watoto wadogo ambao tutasema Vitalis ametuachia mzigo. Ule mzigo ametuachia tu ni kuwapa direction, ni wapi waende na waende na wenzao kwa njia gani ile ambayo inastahili. Kwa ufupi, Vitalis vile wamesema alikuwa ni mtu wa vitu viwili, upende ama ukatae, atakwambia ukweli, jambo la kwanza. La pili, atakwambia tufanye hili jambo, naona ni nzuri. Ukikataa, atakwambia sababu alikuwa anafikiria hilo jambo litendeke. So alikuwa ni principled person, ambapo shughuli zake nyingi alikuwa anazifanya pasipo labda watu wengine kuelewa anaelekea wapi, lakini ukimuelewa alikuwa mtu mzuri sana wa kukaa naye. Kwa hayo mafupi, nafikiria kwa maisha yake, yale sio maisha ya internal, lakini maisha ya ulimwengu ya kawaida, nafikiria ni mtu, vile nimesema, akiwa mdogo, akiwa mkubwa, akienda shule, nilikuwa karibu na yeye na tukawa karibu na yeye. Hata alipokuwa akitoka akienda kule, alikuwa anaenda kama amejua kitu fulani anaenda kufanya, sababu alikuwa amepitia zile njia ambazo zinaweza kumpa mkate wa kila siku. Sasa nisimchoshe sana kwa sababu wengine wataongea nyuma yangu, lakini kwa hayo ndio vile nilikuwa nimejua Vitalis. Na ni mtu mpaka ile siku ya kufa, sio ule mtu alikuwa amelala chini, mwenyewe alipanda hapo pikipiki na akafika Busia. Hiyo inamaanisha alikuwa na ujasiri fulani, ingawaje alikuwa tayari ashaambiwa organs fulani kwa mwili wake zimeoza nini, lakini akajikaza akaenda akafika hospitali. Sasa wakati wengine tulikuwa tunafikiria kumfuata, tukaambiwa amekuwa admitted. Ule aliniambia tu, usikuje, amekuwa admitted. Na nikaelewa admission ile walikuwa wananiambia ni ile admission nyingine kwa mochari, sio ile kwa ward. Tukasema asante, na nikashukuru watoto wake kwa ile kazi walifanya na kutii ile kazi, yale ambayo alikuwa anataka yafanyike. Ni asanti, ni hayo kwa ufupi.
Fupi, naitwa Peter Mbae. Asante.
Vanakasia baadaye. Najua hiyo kitu ilikuja ikamsumbua baadaye, watu wakamlaumu, kwa nini ukatoa, kwa nini nini, lakini alikuwa mtu wa ukarimu kabisa, na ndio maana hata mimi wakati mwingi nilikuwa naja huku kwa sababu nilijua ni mtu ambaye ikiwa kitu kitakupata atakufikia kwa urahisi. Hata matanga ikipatikana mahali popote, Vitalis huwa ni mtu wa kwanza kufika. Na wakati wa matanga kweli watu walikuwa hapa wengi, kumaanisha kuwa kweli alikuwa mtu wa watu. Hata mkambo bandu sibali ano bangi, lakini aba Vitalis akharangirire khulaja. Kwa hivyo kwa ujumla niseme ni vizuri Father, baba paroko amekuja leo pia uje umuombee. Sisi tulikuwa tunaomba tu kama familia uje angalau umuombee roho yake aende atulie kwa amani. Kwa hivyo nawashukuru nyote kuja, wale ambao mmekuja, tuzidi kumuombea, tuzidi kuombea familia yake. Najua familia ni changa au vijana wanataka mwelekeo. Kwa hivyo kama familia tunawashukuru kuwa nyote mmekuja wanakwaya, khusangale muno khuli alala kama familia ya Mbae. Asanteni.
Linda omundu alomaloma.
Ndetsa ndaba nobusinyifu ndaberera ndabola mulamu yange ndi khaba notsia Nyasaye mwene abe nga Nyasaye akhwimirire mukosi mana akhungose onyole bulamu. Nabola ari kweli mulamu ndacha muhosipitali ndanyola bulamu. Muda sio muda ninza mukanisa nibamboranga sister nani wambora ari mulamu wo mwale ari kakhayire. Hakika nderukha ndetsa ndola ano ndamunyola munyumba omu khoba naye mpaka namberesia chibarua chile chiarulile nacho Busia niwamupira X-ray namboranga ndamulamu esie ndiwo sa lakini Nyasaye alakhonya ndalawona. Nimbora khaba Nyasaye mwene akhwimirira akhuberesie bulamu. Nindula ano ninzia ingo mara mbura bayirire muhosipitali fulani, mara ninzirukhanga ninzitsa ninyola mulamwa nabulao, lundetsa nyola nabulao. Niyorerenge mudala ni bandu bareba bari kwani Akwera akalukhe? Khubola tawe Akwera sa khubera yani nga yola nachaka khufenza sa akhola buli sindu kata eraka eriremwa yasirira ing'ombe siyakholakho khaba. Mani ndinde sirera khumulamu yange ata nakhwitsanga nindira buli mundu lakini maparo kange kali sa khumusacha wange oyo. Niye sa khumera ninangwa Jane Anyango, address ni Raphael Akwera.
Asante.
Vitalis ni babangu. Nina shukurani tu. Asante kwa wanakwaya, asante kwa Father kwa kuamua kuja kufanya misa hii. Muombee babangu, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Patrick Mbae. Namshukuru Mungu siku ya leo ameitenga ili tukutane mahali hapa kwa boma la Mzee John Wafula. Nasema ni asante kwenu nyinyi nyote kuja kuomboleza nasi mpaka wakati huu wa siku 40 ya Mzee Vitalis. Vitalis amekuwa babangu, amenilea. Wale wanijua wanaweza shangaa, kwani Mary ni mtoto, mimi ni mtoto wa Mary tena mtoto wa Vitalis? Vitalis alinichukua hapa nikiwa mtoto mdogo, akanilea, akanivisha. Katika maisha tukiendelea, na sasa mama ni dadangu mdogo, sijamuita cousin, narejelea mara ya pili, mara ya kwanza nilisema yeye ni dadangu mdogo, au mapacha ndugu zangu wadogo wa kiume. Hao wote nimewalea kama ndugu zangu wadogo. Mpaka sasa hivi nikiangalia nasikia raha, wamefaulu. Mahali mzee ametuacha, Mzee Vitalis, tunashukuru Mungu. Amepambana, alipigana kwa magonjwa, kwa afya. Katika maisha yeye alijitoa, siwezi kudanganya. Nikikumbuka mjomba wangu Felix wakati alifariki, tulipambana na Mzee Vitalis pale Makadara hospitali, tukamaliza, akashindikana, tukampeleka Pandya. Alikuwa yeye anafanya kazi mchana, usiku anakesha pale hospitali, alikuwa hajui kufunga jicho. Machozi ya mwisho kwa babangu Vitalis ni wakati ndugu yake aliaga dunia. Ilikuwa wakati mgumu, wakati mgumu sana, lakini nashukuru Mungu alimtia nguvu wakati huo. Ule upendo alimwonyesha ndugu yake, mimi nikasema ndugu zangu wadogo sitaiwaacha. Hakumwacha ndugu yake hata siku moja. Mpaka yeye aje agonjeke tena nianze kumlea hospitali pale Makadara. Ilikuwa kipindi kirefu sana. Hata siku moja mimi sikusudia babangu Vitalis atagonjeka alazwe hospitali, sababu nilikuwa namjua alikuwa mtu mwingine mwenye nguvu sana.
Akigonjeka yeye mwenyewe anajipeleka hospitali, analazwa, anakuambia nilikuwa safari. Ukigundua baadaye anakuambia nilikuwa mgonjwa lakini sasa nimerudi afya. Kwangu nasema ni asante kwa maisha, amepigana, amepambana, amelea watu wengi pale Mombasa akiwapokea. Nafika mahali anabidi arudi nyumbani. Tulijua anakuja kuishi. Aliita babu na nyanya maybe. Lakini ni uchungu wakati mzazi anazika mtoto. Babu amefika miaka 90 anazika mtoto wake miaka 50. Inauma sana. Langu ni ombi kwa vijana, ndugu zangu, tusikubali wazazi watuzike, tuombe afya. Afya. Akiwa pale Busia alikuwa anajua tu atapona. Hata mimi nilikuwa najua nikiongea naye kwa simu nikimtembelea naambia, ah, mzee utapona. Wewe ni mpambanaji. Lakini kumbe Mungu alikuwa ashachagua. Alimuita. Tena aliitika, hapo na roho ngumu. Mwenye alikuwa pale karibu ndugu yangu mdogo kabisa pacha. Alimwambia toka nje kaniletee nguo fulani, hii hainitoshi. Hakujua yeye ni kijana anajua baba amenituma nguo tu. Lakini mwisho wa siku kila mtu alipotoka ile kitanda pale, kumbe alikuwa anaaga kila mtu. Tunashukuru kwa hiyo safari. Alipambana, Mungu akamuita akaitika. Kwa hiyo machache, Mungu awabariki. Asanteni.
Padri, mwalimu, wanakwaya na Wakristo wote kwa ujumla. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Kwa majina naitwa Godfrey John Wafula. Mimi ndio first born in male. Vitalis ni baba yangu. Alikuwa ananipenda sana huyo mzee, alikuwa ananipenda sana, ananipenda mno hata kuliko hao wengine. Alikuwa akiniita tu hivi, nampandia, namkalia juu. Alikuwa akija tu mpaka nimrukie. Sikuwa namsalimia ati hivi ati baba habari ya kwa mpaka nimrukie anibebe. Alikuwa mtu jasiri sana. Hata kifo chake mimi hata siku expect, sikutarajia. Ndio nilipotoka hapa mwenyewe alibeba pikipiki mwenyewe, akakaa kwa pikipiki mwenyewe tu. Kumbe ndo anaendanga hivyo. Mimi sikuwa around, nilikuwa huko Vihiga. So usiku yake naambiwa ati Godi, kuna kitu hapa nyumbani na siko poa. Na si kitu poa. Naambia ni nini? Naambia dada ameenda. Kwanza nikaa chini kwanza nikafikiria niko naota juu ilikuwa masaa 6 hivi usiku. Naota ama ni kweli. Fika asubuhi ndo nikajisikia kwa ni kweli. Nilikuwa na huzuni sana lakini tafanyaje? Kuzaliwa ni bahati, kufa ni lazima. Kifo ndo njia pekee ya kwenda mbinguni. So naombea ndugu zangu wa Kristo, tumuombee babangu Vitalis, Mungu alaze roho yake mapema peponi. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi sina mengi, mimi ndio mdogo, mkubwa ameongea. Sina mengi kabisa, mimi ni shukurani tu, na tuishi kwa upendo kama yeye. Yeye alitupenda sana, alitupenda hata kama kulikuwa na shida fulani, mngegombana kwa dakika chache tena bado mngeongea tu. So naomba tukuwe tuna upendo, tuishi kwa amani, tuzidi kumuombea yeye anapoenda huko, azidi kutuombea pia sisi. Sina mengi. Majina ni Geoffrey Thomas, natakia siku njema.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Sylvia Manea Akwera. Mimi babangu Vitalis naweza sema alikuwa mtu mchangamfu, mtu mwenye furaha. By the way, muda yenye nimekaa naye sijaiona kama amekasirika. Maybe kama nimetoka. Hata dakika mwisho nilikuja kumuona ndio sasa kesho ampeleke hospitali. Hapo kwa hii nyumba. Alikuwa akikaa akiinama na baki namwangalia na niambia, "Ah, usiniangalie hivyo, mimi bado ni naenda kupona. Na matokeo yangu yanaenda kuchukuliwa kesho Bungoma, then naenda kutibiwa kupona." Lakini alikuwa kupumua na kumwangalia namwambia, lakini uko sawa? Ananiambia kupumua ni sawa tu, lakini naenda kupona. Lakini siwezi ongea mingi sababu jinsi nilivyomuona hata kwa hospitali, hata najua Mungu ameshampokea. Kwa maana alikuwa anaongea tu amani. Vile alikuwa aniongelesha, alikuwa anaongea tu kuhusu amani. Mkae vizuri. Alikuwa ananiambia unaona vile mandugu zangu wamekaa na mimi. Unaona vile umeona nani hapo? Na ananiambia nimeona fulani, nimeona fulani. Akaniambia kaa hivyo hivyo na wenzako. Nashukuru kwa hiyo advice yenye alinipea. Mimi ni mtoto wa marehemu Akwera. Naomba Mungu aichukue roho yake aiweke mbinguni. Tutaonana mbeleni. Asanteni.
Ne bakofu bari ari so malile buli sindu endi malile nari basi mani khakhukoba obweo. Ndi mudidi lakini mwana efwe yabele amberesia heshima ikali, nesie mudidi kabisa mubakhana, lakini heshima mwana efwe yabele amberesia, yabele nga baba lakini yabele amberesia heshima. Khunalomaloma naye anangoba khunoba chimbakha, khuba chimbakha omwana angeraka nga nyala khumenya Nyasaye amberesia mbu emenye. Mani esie sikhongo ndebasia Nyasaye mbwe ario muno khulwe inyanga ino khukasia khwichulila mwoyo kwa mwana efwe Vitalis, khubera nga yacha sibulakho sindu sikhongo siosi siesie nyala omukholera Wala baba nende mama bamukholera nge imisa haba.
Kweli mama na ndugu yangu Peter akasema, "Ah, wewe utabeba mtoto wa Mary. Mary mwenyewe hajui, mtoto amekuja akae na wewe." Ah, mtoto alienda kweli. Huyu mtoto alinunuliwa nguo Bumala, wakamvalisha Bumala, ndio safari ikaendelea Mombasa. Alipofika Mombasa, ndipo Mungu akambariki mamake huyu msichana. Mama msichana hakujua ati huyu mtoto ni nani, kwa sababu alikuwa anaona mtoto anamuita baba baba, kila anaenda akirudi. Msichana alilinda huyu Patrick akawa mtu. Na ikawa tu Patrick kwa Vitalis alikuwanga baba. Hata Vitalis alipokuwa akianza kuwa na chake mkononi, alikuwa anaambia watu, "Huyu mtoto wangu wa kwanza." Mpaka Francisca wakina Godfrey, Geoffrey walijua tu Patrick ndio first born wa Vitalis. Sasa hawa watoto walikuwa wanashangaa kama Patrick anaita mama baba, si yeye anamwambia baba nini anko, hii kitu ni nini? Mimi kama nilipoenda Mombasa ndio wakamwambia huyu ndio mamako, huyu ni mjomba. Na watoto wote hawakuwahi kuniita sasa shangazi, wakazoea tu mama. Ndugu yangu alikuwa mtu mwenye huruma. Wa imagine wako ako na watoto kwa nyumba, lakini ndugu yangu akisikia jirani akimwambia, "Ah, huko walikuwa wameniki ni mbalala," sababu mtu mwenye anazo. Balala, sina kitu nyumbani. Kweli Balala atashika mfukoni atatoa shilingi yenye hiko amesahau huku nyuma kuna family inataka kula kwa yeye. Akifika kwa nyumba na anasema, "Chemsheni maji moto, mnywe, kesho Mungu atafungua." Ni kweli ikifika kesho watoto watakula. Hivyo hivyo ndivyo Vitalis alivyoishi mpaka huku nyumbani. Akifika huku nyumbani, hawa wazazi walikuwa hawawezi hata kujua kama Vitalis amekuja, sababu anapowasalimia ameenda kwa boma lao, atarudi usiku, "Mama, tutakula nini?" Tayari ashawapatia mama kidogo chenye anaenda kufanya shopping, wafanye nini? Wakule. Sasa ile kukuza yenye Vitalis ametukuza, alikuwanga akirudi hapa, wakikutana ndugu zetu, tena yeye ndiye alikuwanga mkubwa. Yeye akisema jambo wao usikosoe, kwa sababu yeye anajua kila anasema ni ukweli. Na ukisikia Vitalis akisema hili jambo ni hivi na hivi, hilo neno ni kweli ukilifuatilia. Na ukikataa nakwambia basi. Alikuwa anapenda kusema well and good, wacha tusahau. Sasa huyu ndugu yangu Vitalis amenitoa mbali na mimi nimemtoa mbali. Kwa hiyo kukua kote, vile ndugu yangu amesema, hiyo 2022 tungekuwa hapa na maiti mbili. Moja ingetoka Mombasa na moja ingetoka Nairobi. Lakini Mungu akachukua msichana, akawacha babake. Tumekuja hapa, Vitalis ameng'ang'ana na maisha, akarudisha mzima. Lakini huko Makadara tulipomlaza, daktari aliniambia, "Me, huyu ni brother yako," sababu kuuguza kwenye kwa namuuguzia watu wengi walijua ni bwana yangu. Lakini mimi nikamwambia hapana, huyu ni brother yangu akunifuata. Ni upendo wa sister na brother. Na nitamtendea vyovyote vile. Daktari aliniambia, huyu ndugu yako ataishi, lakini siku zake zimehesabiwa. Si mtu mwenye mtasema ati maisha yake ni yale yale. Atakapotii sheria ataishi. Mungu atazidi kumwezesha. Kweli ndugu yangu ameishi hizi miaka 2 zenye tumetoka Mombasa, amekuwa hapa mzima mnono. Kumbe yeye alikuwa anaumia, lakini hataki kusema anaumia. Vitalis alikuwa akikula chakula ikienda ni kama inapita kwa kitu chenye na una force kupitisha kwa pipe yenye haiwezi pita. Kumbe mle ndani mlikuwa ile pipe ya chakula ilikuwa imeanza kufanya nini? Tukipele mzee alikuwa hot na mimi na Robert. Sasa tukiuguza baba, Vitalis ndiye alikuwa mstari wa mbele. Hata ndugu zangu wakikuja hospitali, Vitalis hatawaruhusu walale. Atawaambia, "Mimi nyinyi endeni nyumbani, mimi nakaa na mzee." Kweli Vitalis alikaa hospitali hizo wiki, zilikuwa 2 weeks mzee akimaliza hospitali. Vitalis alimaliza huko tukiwa na yeye. Vitalis ameshughulikia mzee, imefika imekuja vice versa. Vitalis ameingia kwa mtego. Hiyo kansa ikawa kumbe inakula tu kijana na hasemi. Wakienda x-ray wanapima wanapata, ai, daktari anasema nyinyi ng'ang'aneni tu. Vitalis ametoka Busia x-ray, wamemtuma Siaya, hakuna mashine, wamemtuma Kakamega, ameenda Bungoma, amerudi amefilia kwa boma Busia. Ambapo sisi tunazidi kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu umbali ametoa watu na umbali amewafikisha. Mimi nasema Peter, Robert, sijui Mike yako wapi? Rebecca. Na shemeji zangu. Sijui ameenda wapi. Mnaona shemeji moja ndiye ameongea tu. Asanteni kwa kazi yenye shemeji wamefanyia ndugu yangu Vitalis. Si rahisi wamama wenye wako na mabwana zao washughulikie kupigia mgonjwa chakula. Anasema nataka hiki, ukipeleka, ai, haitapita. Enda ujaribu. Sasa kitu chenye kilikuwa inaweza pita zaidi kwa Vitalis ni mrenda. Nao hawa mashemeji zake hawakuchoka kutafuta hiyo mrenda. Alikuwa mpaka kule juu kwa Babu Thomas, shemeji zake walete mrenda huku apikiwe. Ile baba yenu hakuwa na ukabila. Na nyinyi pia hiyo sitaki kusikia ukabila huko kwa damu yenu. Mshike hawa baba zenu, maanko zenu, mashosho zenu na mama zenu, mama zenu wote. Iwe kifungo kimoja. No, kama wewe ni msichana, ukiwa na jambo, ukiona hili jambo sitaambia baba, nataka kuambia mama, waambieni, watamsaidia kwa vyovyote vile. Na ikiwa wewe ni mvulana, unajua kwa timu nyingi wavulana ndio wazito na ndio wanafaa wanataka na maombi zaidi.
Kwa sababu kutembea kwako Mungu ndiye anajua. Na vile nashukuru hawa watoto wana heshima. Na heshima yao ni kitu kimoja. Mtu akiamua anataka kufanya kitu atafanya. Godi, shikilia hapo ulipo, umeshika kanisa. Geoffrey, shikilia hapo ulipo, umeshika kanisa. Nimkumbuke shosho na babu wako mikononi mwenu sasa. Nyinyi bado ndio nyinyi mawasichana mko kwa ile nyumba, na nyinyi ndio wavulana. Huyu Monica, hebu simama. Huyo msichana Vitalis ameacha wasichana wawili na wavulana wawili. Huyu ndio mdogo kwa wasichana. Mimi Father narudishia watoto shukrani. Hasa Francisca, hebu simama. Huyu mtoto mnapomuona hivi, si ati ana kazi. Lakini hiyo kazi yenye mnaona imesimama hii yote, kuanzia kwa nyumba na nyumba ya mwisho ya baba yake, ni msichana Francisca ndiye amesimamia na bwanake. Hao watu na Monica, mweke mikononi kwa Mungu. Baraka za Mungu ziwanyunyizie kwa kila kona. Mungu ambaye alipata msichana wangu amkumbatie kwa nguvu, ili nao watakumbatia hizi familia zote zenye zimebaki, kwa sababu ya kesho hujui. Sasa huyu nafikiri ndiye atarudi kitinda mimba kwa mama hapa nyumbani, atamshikilia mama na akiongoza ndugu zake kufanya hayo. Baada nimekuchosha kwa mengi, mimi kwa maito naitwa Mary Malenje. Nimeolewa Luanda na naomba kwa parokia ya Mtakatifu Josefu Luanda. Father akiwa Father JB, asanteni. Niko kwa kikuu cha Jumuiya Mtakatifu Anton. Asante. Opadua.
So kwa majina naitwa Monica Nusra. I'm the second born to Vitalis Mbai na Jane Masawe. Naomba msamaha nimechelewa because nilitravel yesterday from Mombasa to huku. So kumekuwa na pilika pilika, lakini tunashukuru Mungu nimefika. Asante.
Takatifu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Sasa wanafamilia tutaenda pale alipolala kusayekho misambwa kyabakho ne kiosi kite imisi. Jina la Bwana
Aliyeumba mbingu na nchi.
Tuombe. E Mungu, roho za waumini wako zapumzika kwako. Endelea kulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde. Umjalie kwa huruma huyu mtumishi wako Vitalis anayelala katika kaburi hili, apumzike kwa amani mpaka utakapomwangaza wakati wa kumfufua. Umjalie aone mwanga wa milele kule mbinguni, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu,
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Raha ya milele
Amina.
Mwenyezi Mungu, ni wewe kwa upendo wako mkubwa uliweza kujalia kwamba Vitalis awe hapa duniani, aweze kushiriki ya hapa dunia na kuweza kubadilisha maneno kuwa mazuri zaidi. Tazama, aliwacha matunda na haya matunda aliyoyawacha, na kuomba kwamba uwajalie amani na utulivu katika nyoyo zao, ili kwamba katika yote upate kutukuzwa, naye roho ya ndugu yetu Vitalis iweze kukaa na wewe milele. Raha ya milele umpe Vitalis, e Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Pumzike kwa amani.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Kama mwanadamu, natoa sadaka siku hii ya leo na kuomba kwamba Mungu amjalie msamaha, na vile tunavyojua ni kwamba alimjalia hata kitambo, ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Tusimame. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. Ee Mungu, wewe ni rehema ya wakosefu na furaha ya watakatifu wako. Nakuomba huyu mtumishi wako wa kibinadamu, mjalie ashiriki heri ya milele pamoja na wateule wako, ili siku ya ufufuko akumbuke nguvu za mauti, apate kufika mbele yako na uso mtukufu. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, na anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu milele na milele.
Somo la kwanza, somo katika kitabu cha Mhubiri. Ewe kijana, ufurahi wakati ungali kijana, na moyo wako uchangamke katika unavyoongozwa na moyo wako, muono wa macho yako, lakini ukumbuke kwamba katika yote hayo Mungu atakuita.
Kumuuliza maana ya neno hilo. Habari njema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sifa kwako, Ee Kristo. Kwa maneno ya Injili, tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mirembe mwesi.
Mirembe muno mukhulundu.
Mukholere bilayi khandi khwitsa khunyanga ino khwimbekho malayi ka Vitalis. Khumwekhoyeranga nikhubola malayi kayakhola musialo muno, khulwokhubera khumanyire mbu omundu nomwoyo mumubiri. Eti mwanadamu ni roho ndani ya mwili, na mwili ukiisha nguvu, roho haina budi kuondoka. Hapa roho hazikai, roho zinakaa penye zingine zipo, na roho zinakaa mbinguni. Na hivyo wakati Vitalis ameishi hapa, amepambana, amekuwa mtu jasiri vile mnavyosema, na sasa mwili ukawa hauna nguvu, na Vitalis akarudi penye anafaa kuwa. Tutasema alirudi mapema, lakini ni vile maisha ni fumbo kubwa. Hatuelewi wakati unaofaa ni upi na wakati ambao haufai ni wakati gani. Hatujui. Maisha ni fumbo kubwa ambalo linahitaji imani. Hatukuuliza, hatukuulizwa kama tuje hapa duniani ama tusije, tulijipata hapa. Hata wazazi wetu wanafaa kushtakiwa, hawakutuuliza idhini ndio tuje hapa duniani, mahali ambapo kuna mahangaiko, kuna taabu, kuna shida nyingi, hawakutuuliza.
Lakini wazazi wetu, mshukuru, sisi watoto tumekubali. Tumekubali kupambana huku, hata na kupambana na ninyi pia tumekubali, kwa sababu ni fumbo tu, ni Mungu tu peke yake ndiye anaelewa. Ilimpendeza Mungu kwa wakati fulani mtu aje duniani, na tena ikampendeza kwa wakati fulani amrudishe. Na hivyo hatuna maswali. Life has to go on. Inakuwa kwamba sasa watoto wa Vitalis itabidi mufanye lisilobudi, muweze kufanya yale ambayo hamukufikiria mtafanya. You have to explore the fallow ground. Mahali penye wengine hawajapita itabidi mupite. Iweni watoto jasiri. Vile ambavyo wengi wamesema ni kwamba Vitalis amewacha watoto, yes, lakini ni watoto ambao wanaweza kupambana wenyewe, na hamtakuwa peke yenu, kwa sababu hii dunia vile Mungu aliipanga, kuna wale wa kukusaidia. Hapo huo mlango wa kumuona Baba Vitalis physically umefunga. Na Vitalis physically. Na hata kama utamuona kwenye ndoto, those are familiar spirits. Vitalis alipo ni penye roho zipo, na roho hazikai hapa. Na kwa hivyo mlango huo wa physically kumuona tumeufunga, na umefungwa, na ukifungwa na Mungu hakuna mwenye anaweza fungua. Tuelewe hilo kwamba sasa huo mlango umefungwa na umefungwa na Mungu mwenyewe, hatuwezi fungua, na hakuna mwenye anaweza fungua. Hata madaktari waliinua mikono, hawezi fungua. Lakini kuna lile ambalo hatuwezi naye futa na hatuwezi tukakataa. Huwezi ukakataa Geoffrey kwamba Vitalis ni baba yako, atabaki baba yako maisha yako yote, atabaki tu baba yako. Huyu Vitalis atabaki tu mtoto wa John na Francisca maisha yenu yote. Na ndio sababu tumekuja siku hii ya leo tuweze kumkumbuka, na tunamkumbuka kwa upendo mkubwa. Hata pengine mwingine angesema kwamba mtu akifa imeisha, hata hakuna haja ya kurudi, iliisha. Lakini ukweli, the reality is bado yuko kwa akili yako, the reality is bado yuko kwa moyo wako. Ndio sababu mnapotoa ushuhuda mnatoa mkisema alikuwa, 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 lakini hata mnaposema alikuwa, you are talking about. Sasa kenye tunafanya ni kwamba tuendelee kumuombea, tuendelee kumuombea anytime tunamkumbuka, tuendelee kumuombea. Na watoto wa Vitalis, anytime mnamkumbuka, kuweni jasiri. Anytime mnakumbuka yeye, kuweni na upendo. Anytime mnamkumbuka, iweni wakarimu. Anytime mnamkumbuka, fanyeni hata zaidi ya yenye alikuwa anafanya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu mna uwezo wa kufanya kenye zaidi ya Vitalis, mna huo uwezo. Your potential is big. Na hivyo sasa inakuwa kwamba hata nafasi ya kulia hakuna. Nafasi yenye iko kuweza kuonyesha ulimpenda baba ni kuweza kutenda yale ambaye alitamani kutenda. Alitamani kufanya nini? Kama unaweza fanya. Alikuwa mtu mkarimu, mtu wa watu, aliwasaidia wengi. Na hata wewe kama njia moja ya kuomboleza, kama njia moja ya kuweza kufurahia baba yako, wewe pia saidia wengine. Unapofanya hivyo utabarikiwa, njia zako zitafunguka, hata mtaishi vizuri kushinda wale ambao baba zao bado wapo. Mtaweza kufanya kufanikiwa katika maisha hata mpaka wenyewe mshangae, na kama baba angekuweko ingekuwaje? Na tunasema kama baba angekuweko maybe ungebaki comfortable, haungeenda huko penye uko penye unaenda. Lakini kwa sababu hayuko sasa, anakupa ile courage, anakupa ile courage ya kuweza kufanya mambo fulani fulani. Na ndio sasa tunaomba siku hii ya leo kwamba Baba Vitalis, patia watoto wako courage, patia watoto wako, fungua macho yao wapate kuona. Sometimes kama mambo fulani hayajafanyika, au kuingi na ile courage ya kuweza kuona mambo ambayo yako around you. Saa zingine hata huwezi ona wale ambao hawakupendi. Sometimes huwezi ona wale wanakupenda. Lakini jambo fulani likifanyika, utaanza kuona wale wanakupenda. Utaanza kuona kwamba kuna wale unafikiria hawakupendi, lakini kumbe wanakupenda. Kwa nini? Saa zingine mtu akikunyima kitu, huyo mtu amefanya wewe upate kile ambacho ni chako. Lakini kama unapewa kila kitu, ukiomba unapewa, unapewa, utakuwa mjinga kiasi kwamba hutawahi tafuta yako. Na ndio sasa inakuwa kwamba katika watu wote, let us be positive katika maisha, kwamba hili likifanyika basi mimi nifanye lile lingine, na hii ikiwa hivi, wacha nifanye hii ingine. Just be positive. Maisha haya ni mazuri. Bwana asifiwe. Maisha haya ni mazuri. Baba yetu ni mmoja ambaye ni asili ya kila ubaba, ni Mungu.
Eti yeye ndiye bwana wa wajane na baba wa yatima. Basi ni kweli hili tuweze kumtegemea. Na mtu yeyote ambaye anafanyia mjane ama yatima neno baya, kumbukeni Mungu anaona. Na kwa sababu Mungu anaona na anaweza yote, usicheze. Bwana asifiwe. Na hivyo sasa tunawaombea kwamba tafadhali macho yenu yafunguke na muwe jasiri kusema yale ambayo wengine wamesema. Mary amesema kwamba kumbukeni hao akina Robert, kumbukeni hao akina Peter. Peter may not see you. Robert may not see you. Ataona wale wake na ataona yale mengine. Lakini yenye Peter haoni, Mungu anafanya nini? Anaona. Peter, itakuwa vizuri kama unaweza ona. Robert, itakuwa vizuri kama unaweza ona. Dennis, itakuwa vizuri kama unaweza ona. Lakini yenye wewe huwezi ona, Mungu atafanya nini? Ataweza ona kwamba wewe aunties akina Rebecca saidia. Hapana kusema kwamba sasa ona huyo, ona huyo, hata wewe unaweza. Kwa hivyo sasa wewe pia ona, lakini usipoona Mungu ataona na watasaidika tu. Msifikirie kwamba kama hawa bakone na naona hawezi hawajawasaidia ati sasa nyinyi sasa mmekwisha. Hakuna msaada wetu unatoka kwa Mungu, unatoka kwa Mungu. Bafufu yo mwesi mba muliano mwakhabala mbwe luya lukhongo. Mbwe Vitalis yabola mbwe ndi mundu wa bandu bakhongo wa bandu banji. Very good, it's true. Lakini hata ukiwa na watu wengi na watu wakubwa, saa zingine pia hawatakusaidia. Hawatakusaidia watu unaita wengi, watu wanaita wakubwa. Kama ingekuanga hivyo, maisha yangekuwa tofauti sana. Unazaliwa unapata uncles wako ni watu wadosi wadosi, unapata relatives wako ni wadosi, hata cousins zako ni wadosi, lakini wewe ni maskini, hawakuangalii. Lakini tunasema ingekuwa heri waone wengine, na kama hawaoni, mtegemee nani? Mtegemee Mungu. Usiwe mtu wa kuhangaika hangaika, na tuweze kuelewa kwamba Mungu anabariki kila mmoja, maana yeye ni baba yetu na yeye anakupenda na mipango zake kwako ni mipango mizuri, na yeye amekubariki. But you must go for your blessings. Usifikirie kwamba utakaa tu hapo Francisca ati mimi Mungu ananipenda, hallelujah. Yes, but you have to go for your blessings. Monica, you have to go for your blessings. Godi, Geoffrey, you have to go for your blessings. So if you become a lazy person, unakaa tu hapo, mimi baba alikufa. Baba alikufa, fungua macho uone vile Mungu anakubariki. And go for it. Wewe endea. Utapata kwamba watu kama hawa wenye anaitwa nani huyu mwanamke mwenye amevunja vunja marekodi huyu anaitwa nani? Kwa mbio. Anaitwa Faith. Yes, huyu jamaa, huyu mama is 30 years old, amebarikiwa, Mungu wake umebariki. Lakini mazoezi lazima afanye nini? Mazoezi lazima aende, na mazoezi si rahisi, na lazima awe jasiri wa kwenda kupishana na wengine. Wakisema on to your marks, set, lazima masikio yafungu. Go. Na kama wanasema go, na yeye baada anaangalia angalia atapata nini? You must be ready to move na uweze kusonga. Hii dunia ni mzuri. Na hii dunia hatusemi kwamba ni dunia ya competition. Competition is for animals kule. Lakini sisi kila mtu bobea kwa ile sehemu yako. Kila mtu ana sehemu yake tu. Hata kupishana pishana hiyo wachia simba huko. Lakini sisi kila mtu amebarikiwa, you have your area of dominance. Angalia we unaweza fanya nini? Sasa Godi umemaliza shule juzi. Ni nini unaweza fanya katika haya maisha? Hiyo yenye wewe unajisikia kufanya, what you have passion about is where you should dominate. Hapo ndio penye unafaa kutawala. Hakuna mtu atakunyang'anya hiyo, Geoffrey. Once you see what you have passion for, go for it. And when you go for it, watu watakuita mbarikiwa, watu watasema Mungu anakupenda. It is true because umerealize kile kenye Mungu alikupatia na unakitumia. Wengi ni wale hawajui wafanye nini katika maisha, they are stressed up kwa sababu hawajui wafanye nini katika maisha, na hivyo sasa inafika kwamba watu wengi ni wale wanalialia tu. Usijiunge na squad, watoto wa Vitalis, msijiunge na squad ya watu wa kulialia. Watu wa kulialia ni watu wenye dhambi. Watu wa kulialia ni watu wa kujihurumia hurumia. No pity parties. Hakuna. Na hivyo hata ukisema ati mimi baba amekufa na utuoni sisi baba zetu bado wako na muone tunapambana. Nani aliwaambia kwamba wenye wanapambana ni wenye baba zao walikufa? Wengine tunapambana hata afadhali nyinyi. Wengine tunapambana tukokana kwamba alikufa kitambo, lakini kumbe bado yuko. Bwana asifiwe. So funguani macho na muweze kuona, go for your blessings. Every morning you wake up, go for your blessing. Before you sleep, count it. Alafu sasa sema, jipe moyo useme leo sijafaulu. And now Vitalis is a good example to this. Ambia watoto kunyweni maji, lakini kesho ni si.
Kesho ni siku. Hajawaambia kunyweni maji tukufe. Amesema kunyweni maji, kesho ni siku. Kunyweni tu maji, kesho ni siku. That's a courageous person, that's a hopeful person, that's a Christian. Mkristo ni mtu mwenye ana matumaini, ana matumaini. Na ukikosa matumaini, then you are done. Ukikosa imani, then you are done. Somo la kwanza ni kitabu cha Mithali chapter number 11. Nini anasema? Vijana, furahieni ujana wenu. Furahieni ujana wenu na mfuate moyo wenu. Na kila ambacho unafanya, fanya, lakini jua kwamba kuna hukumu. Whatever you are doing with passion, do it. Lakini kumbuka kuna hukumu. Sasa kenye unafanya ni kitu kizuri ama ni kitu kibaya? Kama ni kitu kibaya, kumbuka kuna hukumu. Na kama ni kitu kibaya, kumbuka pale mwisho anasema kila kitu kinarudi penye kilitoka. Mwili ulitoka, mwili ni mavumbi, unarudi udongoni, unaona umerudi pale. Lakini mtu, pumzi ilitoka kwa Mungu. Mtu ni roho, ilitoka kwa Mungu. Na inarudi wapi? Kwa Mungu. Kwa hivyo this to give us courage kwamba kumbe Vitalis alirudi kwa Mungu. Kwa vile mtu ni roho, man is a spirit in a body. Kwa hivyo sasa Mungu tunafaa kujua kwamba Vitalis sio hayuko pale, Vitalis yuko kwa Mungu. Kwa sababu gani? Ye ni roho. Na hiyo roho ilikuwa ndani ya mwili na mwili ukaisha nguvu. Vile mwili uliishi nguvu ule unaona hata huyu kukaa hapa John. Hata nilikuja hapa hata alisahau, unaona? Alisahau kwamba ndecha kwa munyumba wao ndekhalanga mukhwalo mala ndakhubari sacramento ori khubolanga lano mwichukhulu khwakhetano bambe. Ninga chairman wao no Charles yandera sana ndabira ifulari ikwire yambisi yabuleke. Ni mala tsano ni khunyolo dodokera, lakini you are a courageous my person. Lano ni ndakhulola ni manya kababolanga about Vitalis khana yarusia khwewe. Nisenge uno naye yali sawa abolanga sari kuka wewe yakwama khandi hata siesi ndakwama. Ninga mwakwama simufwa. Lano Bwana asifiwe. Sasa inakuwa kwa nini nyinyi mmekwama na hamjakufa? Hamjakufa kwa sababu kazi yenu haijaisha. Na vile kazi yenu haijaisha, mtakaa tu hapa. Kukhunakhabya bolambo ihinda khufwa. Lano nga byekholanga biri nabola ari, ese mukhana wa Wanga, mukhana wa Lumasai, ese ndekhalanga ano bana badidi nibabo, nesio khatsile. Nikhumubola ari, kukhu, nibyula sai sana babola ari, lano newe. Olekhala. Tena anasema tu lakini ikikuja atakimbia. Maosengere khole sana mbwe khudiro kwa yao kusimba nikuitsa isa ndo khaza khwiro. Yafula sana natsia wakhabola ari ese ndaira khufwa. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Mungu ndiye anajua hesabu ya siku zetu. Hata uzeeke, Mungu anajua tu, anajua hesabu yako. Na mimi naweza waambia for free ni kwamba kuondoka kwa Vitalis ilikuwa ifungue macho ya wengi katika hiki kijiji. Ifungue macho kwanza ya watoto, ifungue macho ya wazazi, ifungue macho yetu sisi. Huyu mtu alikuwa na nguvu, alikuwa mchokozi vile Mary anasema, lakini uchokozi yake ilikuwanga ya upendo. Ilikuwa ya utoto. Wakati alikuwanga mtoto, alikuwa anafanya ya utoto. Wakati amekuwa mkubwa, ilikuwa ya upendo. Ne hosi nyihesi na kugonga ho ili ufurahi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo sasa hili somo linaishia kusema mavumbi yanarudi kwa udongo na pumzi inarudi kwa Mungu. It concludes it kwamba hizi vitu zote zenye mnaona msihangaike, Vitalis anamrudia Mungu. Na kama anamrudia Mungu, ndio penye sisi tutarudi na tutakutana na yeye. Huwa nasema mara nyingi, if you look around, iwe ni mahindi, ukipanda hapa mahindi, kama ni spindi itapatikana juu, si ndio? Ukipanda maembe, unachukua mbegu, unaweka hapa chini na inamea, utapata maembe wapi? Nao kila mbegu humea kulingana na sampuli yake. Na hivyo sisi kama binadamu tutachukua muda kidogo, lakini bado tutafufuka. We are a certified seed. Na ukitaka kujua unaangalia ndovu. Kama ndovu amechukua ujauzito, alafu mbwa naye amechukua ujauzito, si mbwa atazaa karibu mara 4? Na ndovu bado hajafanya nini? So mbwa atakuwa anaangalia na hii amebeba nini? Mimi nimezaa ya kwanza, nimezaa ya pili, nimezaa ya tatu, huku bado hakujazaa. Lakini ndovu inapozaa, inazaa kitu kubwa. Sisi tutafufuka wakati ukifika.
Ikifika. Kwa hivyo tuwe na matumaini makubwa. Mwenyezi Mungu atujalie kila mmoja wetu aweze kuwa ni mwingi wa matumaini. Raha ya milele umpe Vitalis Nyongesa Wafula, e Bwana, apumzike kwa amani. Lano mweme. Senge uno lano naye siyemanga, bandu babola mbu yema, ni senge siyema, mbu saulile. Nimubolakho mbu omufofo yabolanga mbu yema. Mufofo yali khubolanga mbu mwemekho eng'we bakhone, mwemekhokho, bakhabi mwemekhokho, nimumala nimwenyilakhokho. It is bad. You can stretch, you are allowed to stretch. You are allowed to stretch, to stretch, you are allowed. Lano nimwakhamala khustretcha murio, nekhubola mbu lano bakofu nga John bano, okholakho sori, nokholakho sori, khandi oratakho budidi. Fukirira mu Nyasaye Patri, ne mu Yesu Kristo, Mwana omuterwa mukhulundu wefu, wali mwinda khulwo khunyala Mwoyo Mutakatifu, niyebulwa nende Bikira Maria, nanyasibwa mundalo tsia Ponto Pilato, nabomwa khumusalaba, nafwa, nayabirwa, niyekha emakombe, nabuka mubafu nyanga lwokhutaru, nanina mwikulu, niyekhale mukhono musacha kwa Nyasaye Patri munyala ebindu biosi, alikalukha khwirwatira balamu nende bafwa. Ndira Mwoyo Mutakatifu, Kelesia Katoliki itakatifu, khuli masima kwa batakatifu.
Sala ya Mtakatifu Inyasi.
Roho ya Kristo itakase, mwili wa Kristo uniokoe, damu ya Kristo unitakase, maji ya ubavu wake Kristo yaniwe nawe, na adui mwovu unikinge, saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina. Tuombe. Raha ya milele umpe Vitalis Nyongesa Wafula, e Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
E Mungu Mwenyezi, tunakuomba umjalie mtumishi wako Vitalis Nyongesa Wafula, ambaye tunamkumbuka siku hii ya leo, atakaswe na dhabihu hii na kuondolewa dhambi zake, apate furaha ya milele ya ufufuko kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Lano bakhone, bandu capacity, murerekho shukurani. Abafofoyo mwesi murerekho shukurani. Nende bajirani.
Wakati wangu sasa umekwisha fika.
Wafula. Tuendelee kuombea familia hii iweze kuwa imara, imara katika imani, imara katika kazi, imara katika...
Sawa.
Last time, last time, last time.
Malaika mbinguni wanaimba
usiku na mchana wanalia.
Wakisema
Twende. Sikia. Twende.
Dada, dada,
Hapo. Umedansa huyu.
Usianguke bwana.
Pole pole, ako sawa? Ako sawa? Ako sawa. Namna
Gani ingine, gani ingine?
Maisha yangu. Nasikia? Kudade, kudade, in one, in two, in five, six.
Maria Eboluyali, Maria Ebulomuonya, Maria. Maria Maria Eboluyali, Maria Ebulomuonya, Maria.
Maria ebule muwonya.
Maria.
Chamundika Maria ebule muwonya.
Maria Eboluyali, Maria Ebulomuonya, Maria.
Omundu mugongo Maria ebule muwonya.
Maria.
Omundu mugongo yo Maria ebule muwonya.
Maria Eboluyali, Maria Ebulomuonya, Maria.
Atidini chindi chingananga mukukorwa.
Maria.
Atidini chindi chingananga mubusiru.
Maria Eboluyali, Maria Ebulomuonya, Maria.
Mwana omundika Maria ebule muwonya.
Maria.
Mwana Busia Maria ebule muwonya.
Maria Eboluyali, Maria Ebulomuonya, Maria.
Omundu mugongo Maria ebule muwonya.
Maria.
Omundu mugongo yo Maria ebule muwonya.
Maria Eboluyali, Maria Ebulomuonya, Maria.
Chamundika Maria ebule muwonya.
Maria.
Mwana mudwale Maria ebule muwonya.
Maria Eboluyali, Maria Ebulomuonya, Maria.
Omundu mugongo Maria ebule muwonya.
Maria.
Omundu mugongo Maria ebule muwonya.
Maria Eboluyali, Maria Ebulomuonya, Maria.
Atini chindi chingananga mukukorwa.
Maria.
Atini chindi chingananga mubusiru.
Maria Eboluyali, Maria Ebulomuonya, Maria.
Eroliyali Maria ebule muwonya.
Maria.
Eroliyali Maria ebule muwonya.
Maria Eboluyali, Maria Ebulomuonya, Maria.
Maria mama yarulera.
Nomulesi.
Mama wefu yarulera.
Nomulesi yarulera betalugenda murebe. Nomulesi.
Maria mama nomulesi yarulera.
Nomulesi.
Yaloyozi murangiriro murebe.
Nomulesi yarulera betalugenda murebe. Nomulesi.
Mujida murangiriro rebe mama.
Nomulesi.
Lugendo murangiriro rebe mama.
Nomulesi yarulera betalugenda murebe. Nomulesi.
Mumahuwa murangiriro rebe mama.
Nomulesi.
Mumazayo murangiriro rebe mama.
Nomulesi yarulera betalugendo murebe. Nomulesi.
Maria mama yarulera.
Nomulesi. Nomulesi yarulera betalugendo murebe. Nomulesi.
Maria mama nomulesi yarulera.
Nunabasabira bafire Buganda batakatifu.
Unabasabira bafwire Buganda.
Watakatifu.
Basabira bo bafwire Buganda.
Watakatifu unabasabira bafwire Buganda watakatifu.
Bati mulengu yali wina.
Eyaliyona.
Mulengu yali
Eyaliyona balilelala.
Amanu yacha.
Abasiyata.
Mwana cheo.
Abasiyata balilelala. Nyanacha mulima mwacha mubwalo muyenye musangula.
Muyaka kwarulera.
Muyaka kwecha.
Muyaka kwarulera.
Muyaka kwecha kwa baucha.
Haya. Mix.
Abatakatifu.
Oronya mberi hasi kidogo, oronya mberi hasi. Ubiedire. Ayaraho, ayaraho, ayaraho. Moja moja, moja moja.
Alafu pale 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 kwa msalaba.
Maua.
Maua kumupambe.
Maua, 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 urere maua, kumupambe maua. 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 Maua,
Maria mama sabire, moyo kwenya mwikulu. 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 Bitunga byose ndalekha, moyo kwenya mwikulu. Maria mama sabire, moyo kwenya mwikulu. Maria mama sabire, moyo kwenya mwikulu. Maria mama sabire, moyo kwenya mwikulu. Ndalekha Yesu ndalonda wina. Mwikulu ndalekha Yesu ndalonda wina.
Kaite Rama. Kaite Rama.
Luhyas in the house, you know, disco matanga haikosagi. So after the big rain mpaka saa 4 za usiku ika stop instantly na tukaendelea na disco matanga yetu up until in the morning. And my dad was a party person, was a night person. He was a party pooper. So we had To celebrate him that way. Asubuhi tukaendelea na mjengo, finishing up my father's house so that their grandkids can come sleep in their grandfather's house. Same way tukikujaga bara tunalala kwa nyanya yetu na babu yetu is the same way I want our kids, my kids and my siblings' kids to come sleep in their grandparent house. Do you get me? So watakuwa wanakuja wanasema tunaenda kulala kwa babu. How does that feel? It's a beautiful soul mommy and I love you all so much. Don't forget to subscribe. Usipo subscribe wewe ni mchawi. Bye. Mwah.